Baada ya watu kusema ya kwamba labda huenda anatafuta kiki ama kuna ngoma mpya anatakiwa kuachiwa kati yake yeye producer Mr. T Touch pamoja na mkali Chidi Benz. Bana, T Touch amerudi tena na RB ya polisi na kuiposti na kuonesha wazi namna ambavyo yuko serious na jambo hilo. Hiyo RB yenyewe inasomeka ni URP/RB/4946 2022. Halafu ikiwa imeandikwa kutishia kuua kwa chupa. Halafu ikawekwa pale tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Halafu ikawekwa pale Baraka. Sasa ukija hapa kwenye maelezo ya chini inasomeka kwamba sio kila anayefanya sanaa ni mtu wa kiki. Sijawahi kufanya kiki toka naanza muziki mpaka leo. Bali nilichokifanya ni kwa ajili ya usalama wangu na hata wa kwake yeye Chidi Benz, kwa sababu sidhani kama ningeamua kushindana naye kwa kupigana ningemshindwa kumpiga. Sio kweli, ila ingetokea yeye kudhurika au mimi ningedhurika, tusingekuwa tunaongea haya sasa hivi. Ndio maana kabla sijaposti Insta nilienda polisi kwanza kuchukua RB ili sheria ifuate mkondo. Mimi sio muoga wala sio mnyonge, Chidi haniwezi kwa lolote lile, lakini nimeamua tu kufuata sheria bila kutafutana mtaani. Alafu kitu kingine, mnaoongelea swala la mimi kuposti Insta kama ni Costa, ingetokea labda mimi nimeuawa picha zangu msingeziona Insta, kwa sababu Chidi alinifuata akiwa ameshika chupa ambayo imevunjwa mkononi. Je, nisingeweza kujiokoa kwa kutumia nguvu, ingekuwaje? Alafu kitu kingine, Chidi ni maarufu na mimi pia ni mashughuli, kwa hiyo sijaona kama kuna ubaya juu ya mimi kuandika Insta ili watu wajue kinachoendelea. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiposti Mr. T Touch. Wengine wakaja tena kwenye comment wakasema upo sahihi. Je, bila kuandika kwenye Insta yako pia tungejua issue hiyo? Kwa hiyo hakuna baya, sema usichoche keypads za simu kwa ajili ya wanazengo wa Insta babu. Kuna watu wa ovyo sana humo. Mwingine akaja akasema mchawi muhuri tu hapo brother Touch Sound, akiamini mbona kama hamna muhuri pale. Mwingine akasema safi baba, asikuangushe hivyo, na wengine wakaendelea kudondosha comment nyingi. Hili ni sakata ambalo linaendelea na mimi ninaendelea kuwatafuta wote, bado hawapokei simu. Tutakapowapata kwenye simu tutawarejesha hapa hapa kwa ajili ya kusikia ukweli wa hili jambo. Ni kweli liko kama vile ambavyo T Touch ameeleza mtandaoni ama kuna namna fulani ambayo iko inaendelea. Hii hapa ni AyoTV Entertainment. Mimi naitwa Vido Vidox.